Historia ya watu hawa hapa.
Mzee, yani mike nimekupa wewe na nafasi yako ya kueleza, ili mradi ujibu swali la mwananchi.
Nashukuru. Mwishoni nitajibu hilo mwanani, nitajibu.
Kwa nini sio mwanzoni?
Linahitaji uelewe kwanza jinsi.
Maelezo ya awali.
Yes.
Haya,
Kwa sababu
angalia usije ukagoma kutoka hapo.
hapana, hapana, nitatoka mko.
Haya, tuendelee.
Kwa kata ya Kitwiru kwa mwaka 2016/17 kulikuwa kuna barabara hii ya River Yange tulifanya kama idara tulichonga barabara, ilikuwa ni mpya kuanzisha, ni kero moja kubwa ambayo ilikuwa ya kata, wananchi wanajua. Tulichonga barabara kilomita 4 na tukajenga kalvati eneo la SIP. Mwaka 2017/18 kulikuwa na kero moja kubwa sana tunaita daraja la River Yange, wananchi wanajua, ambayo ndio ukirenki hiyo ndio ilikuwa inafuatia. Hilo tukalijenga likawa limekamilika. Kwa mwaka 2018 19,
Mbona hamuitikii saa nyie mliokuwa mna nini? Ni kweli? Nyie nataka wanaojua.
haya, naomba niendelee.
Kama hujui tulia. Nyie mnaojua kweli?
Naomba
Haya, endelea.
mwaka 2018
Maana inawezekana nyingi yenyewe wengine wageni.
mwaka 2018/19 kalvati 6 katika barabara hiyo hiyo, kwa sababu huku nyuma concern kubwa ya diwani alisema kwamba wananchi kupita na pikipiki upande kwenye highway wengi wanagongwa, kwa hiyo walitaka alternative ya kupita huko nyuma. Kwa hiyo sisi mkakati ilikuwa ni kufungua barabara ya nyuma, na ndio hivi saizi tumeifungua wanapita.
Ndio.
Kwa hiyo katika 2018
Okay. Sasa hizi mambo mazuri inapitika kwa nyuma.
2018/19 tumejenga makalvati 6 ambayo yamekamilika. Mwaka 2019/20 mwaka huu tunajenga kalvati 2 ambazo zimeanza. Ndio huo mkakati wa kuhakikisha hao watu wa Kitwiru wanapita wanakuwa na alternative.
Hii barabara ya nyuma.
Ndio. Sasa Korongo nalo lisema hili, labda mheshimiwa diwani hajaendelea zaidi, kwa sababu kuna kipindi alikuja hata katibu upande wa CCM alikuja katibu Mheshimiwa Polepole. Mimi wakati ule aliniambia akasema kwamba hii ni nani nayo ni kero. Nikasema hapa hili korongo ni kubwa, kama ni hela ina maana bajeti yote ya TARURA iishie hapo. Nikasema ndio maana nikamwambia kwamba kama vipaumbele tuanze vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wetu. Labda hili sasa
Kwa hiyo ngoja. Hapo wanapopita kwenye korongo wana alternative
alternative ipo.
daraja la miti.
Wakati ule
Kuna mbadala, yani kuna mbadala wa kuzunguka, kuna njia nyingine.
njia nyingine ipo, lakini wanazunguka
Wanazunguka sana.
sio sana.
Na hilo korongo wewe umeshalifanyia assessment lina upana gani?
Hilo korongo lina kama kujenga daraja lina zaidi ya mita 20.
Mita 20 ni kubwa.
Zaidi ya mita 20 ni zaidi.
Sasa nyinyi mngeangalia, mngefanya jambo moja. Msiogope gharama. Cha kufanya ni kuangalia tatizo lilipo, halafu mkaja na mkakati kwamba hapa kinatakiwa kufanyika kitu gani. Kama ni andiko muandike, mpeleke TARURA makao makuu.
Sawa, nimelichukua hilo.
Kama ni jambo linaunganisha pande mbili na watu wanapata shida mpaka umeweka daraja la miti, nadhani nyinyi mngefanya assessment, nendeni pale mkatembelee hilo eneo muone ukubwa wa tatizo, lakini mnaandika write up mnapeleka.
Sawa, tumelichukua.
Kwa sababu hata pale Tagamenda palikuwa na daraja, watu pia palikuwa pana balaa pale. Leo tumejenga daraja.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani mngeenda kufanya hivi. Nendeni ukalione kwanza tatizo vizuri. Kiwezekana hata na huyu mama mwalike awepo, uangalie, halafu tuone sasa nini kinatakiwa kifanyike. Kama kiko juu ya uwezo wetu tunawasilisha wizarani kule, makao makuu ya TARURA kule.
Sawa, nimelichukua.
Umenipata?
Ndio.
Kwa sababu hawa wanachosema sio ukatoe mshahara wako, isipokuwa kujua tatizo na kuonyesha kwamba tatizo hili ufumbuzi wake ni huu, na kuanza kushughulikia kupatikana ufumbuzi wa tatizo hili.
Sawa.
Hilo nadhani ndio jambo la msingi. Mama, nenda naye huyu bwana hapo, mbadilishane namba. Siku wewe unakwenda lini sasa kuangalia?
Ni kesho.
Kesho asubuhi.
Ndio. Kwa ni jirani, ndio.
Unakaa jirani.
Kwa Sababu hapa ni jirani, mimi nipo hapa manispani, kesho haina shida.
Kesho saa 4 basi, kesho saa 4. Fanya kazi zako, saa 3:30 chomoka, nenda kaangalia.
Asante sana, nashukuru.
Kuna lingine limeelezwa usafiri wa daladala. LATRA yuko hapa. Hilo namkabidhi mkurugenzi atalifanyia kazi. La usafiri. Wanasema watu wa Nyamwanga wanahitaji ruti ya daladala. Haya mama, ngoja tuyafanyie kazi.
Asante, nashukuru sana. Nilikuwepo kwa niaba ya kina mama wenzangu.
Haya, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.